Bwana Yesu atukuzwe. Ngomeni. Namshuhudia.
Unaitwa nani?
Naitwa Melnas Paulo, natoka Mbagala.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshuhudia Yesu wangu kwa alichonitendea.
Yesu wa Ngomeni.
Yesu wa Ngomeni. Kwa mfungo wa siku 21. Namshukuru Yesu nimepokea ujauzito.
Umepokea ujauzito?
Amina.
Na umekaa muda gani bila kupokea ujauzito?
Nilijifungua mtoto wa kwanza mpaka anafika darasa la 5. Uzazi ukawa unanisumbua.
Ukawa unakusumbua.
Kwanza nilipokea ujauzito, mtoto akafia tumboni miezi 7.
Sawa.
Ndio. Nikapelekwa hospitali, nikapewa dawa za uchungu, nikamzaa kwa uchungu kwa kawaida.
Kwa kuanzia hapo manake ukawa upokea ujauzito tena.
Nikapokea tena. Wakati nakula chakula usiku, mimba ikatoka yenyewe kiurahisi.
Ya pili.
Yaani nimekaa chini. Ya pili nikaenda hospitali nikasafishwa. Nikakaa. Lakini nikawa nasumbuliwa sana na uchafu. Kila nikienda hospitali wananiambia mbona hauna tatizo lolote. Lakini nikikaa uchafu unanitoka, siwezi kukaa na wenzangu.
Sawa.
Nikasema hapana. Nikapata habari za Ngomeni.
Ukaja Ngomeni.
Nikaja Ngomeni.
Ukajiungamanisha kwenye maombi ya siku 21.
Nikasema Mungu, Maombi ya mfungo. Sijawahi kufunga.
Ulikuja kufunga?
Nasimama kufunga. Lakini Yesu amenijibu.
Baada ya maombi ya siku 21 umepokea ujauzito.
21.
Na uchafu wote umetoweka.
Uchafu wote umetoweka.
Ni mama kijacho sasa.
Mama kijacho sasa.
Ungekuwa unaelewa ungenyanyuka kwenye kiti chako ukamtukuza Yesu kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nyingine nzito.